Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kikao chake cha Oktoba 5, 2018 ilipitia taarifa na matukio katika mechi za Ligi Kuu Tanzania na pamoja na FDL, yani ile ligi daraja la kwanza zinazoendelea hivi sasa. Taarifa ya Ahmed Ali inaelezea baadhi ya adhabu zilizotolewa.
Mashaka.
Simba iliyoisha kwa suluhu, mchezaji Erasto Nyoni wa Simba anapelekwa kamati ya nidhamu ya TFF kwa kumpiga kiwiko Hassan Nasor Maulidi wa Ndanda. Tukio hilo halikuonwa na mwamuzi wa mechi hiyo iliyofanyika Septemba 15 mwaka huu katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mechi namba 41 ya Lipuli dhidi ya Alliance ambayo wenyeji walishinda bao 1-0. Mwamuzi msaidizi wa mechi hiyo Idi Mikongoti wa Dar es Salaam amefungiwa mechi 6 kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea, hivyo kukataa bao lililofungwa na Alliance ya Mwanza. Mechi namba 42 kati ya Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting ambapo Mbeya City walishinda magoli 4-2. Mchezaji Ayubu Kitala wa Ruvu Shooting amefungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa timu pinzani. Mechi namba 48 kati ya Mbao dhidi ya Simba, Mbao wakishinda bao 1-0. Klabu ya Simba imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na mashabiki wake kuwarusha chupa za maji na soda viongozi, wachezaji na kocha mkuu wa timu hiyo baada ya mechi hiyo iliyochezwa Septemba 20 mwaka huu kwenye uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza. Mechi namba 52 Mwadui dhidi ya Simba, wekundu wa Msimbazi wakishinda mabao 3-1. Nahodha John Raphael Bocco wa Simba amefungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga mchezaji wa timu pinzani. Mechi namba 65 kati ya Azam FC na Lipuli iliyomalizika kwa suluhu, meneja wa Azam FC Philipo Alando anapelekwa kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa la kumzonga mwamuzi wa akiba akilalamikia maamuzi ya mwamuzi katika mechi hiyo iliyochezwa Septemba 27 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam. Mechi namba 72 kati ya Simba dhidi ya Yanga, mchezaji James Kotei wa Simba anapelekwa kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa la kumpiga ngumi Gadiel Michael Mbaga wa Yanga katika dakika 33, tukio ambalo mwamuzi Jones Arukia hakuliona katika mechi hiyo iliyofanyika Septemba 30 kwenye uwanja wa Taifa, Dar es Salaam. Naye Andrew Vincent wa Yanga anapelekwa kamati ya nidhamu ya TFF kwa kumpiga kichwa Mohamed Hussein wa Simba katika dakika 61, tukio ambalo halikuonwa na mwamuzi wa mchezo huo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.